Jumapili watu wakaona umebeba Biblia, unaenda kanisani, watu wanakuona unapita uko na Biblia unaingia kanisani, watasema wewe dini yako gani?
AIC.
AIC, ambaye hiyo ni dhehebu na dini
Dini Mkristo.
Mkristo. Very good. Uonekane siku ya Ijumaa ama siku nyingine yoyote umevaa kanzu, sawa, umebeba Qur'an, unaenda msikiti, watu watasema ule dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na Yesu tunaona kwamba siku ya Ijumaa alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Wewe hebu mpatie dini.
Muislamu.
Umeona eh? Kwa hiyo Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe dini gani?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu? Kwanza wewe ni Muislamu?
Bado ndasilimu.
Utasilimu lini?
Simekwambia.
Haya. Taacha mwalimu wangu azungumze na wewe hapo. Sawa eh? Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Waislamu tena. Ukiona mtu karibia kwa jionua mkono nioneshe. Mashaallah, barakallahu fikum. Hebu Wakristo walioko hapa, Wakristo. Wakristo, Wakristo, Wakristo. Hawapo eh? Haya. Hebu mpatie Bwire kwanza nimsalimie.
Bwire.
Bwire, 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 Bwire. Ala, hebu rafiki yangu njoo hapa nisalimie.
Naam.
Mambo? Naitwa nani?
Muli.
Moses nani?
Muli.
Muli. Na miaka ngapi?
17.
This month unaingia 18.
Eh.
Kwa hiyo una ID.
Mm.
Sasa ukipatana na askari akushike.
Mimi ni mwanafunzi.
Oh, wewe mwanafunzi. Ah, wewe mwanafunzi, kama mwanafunzi simama hapo sikiliza tu. Hata ukiwa 17 huwezi shikwa na askari. Si ndio? Na huyu ni rafiki yako? Wewe ni nani? Mohamed. Asalamu alaykum. Sikiliza hapo, ama unaweza enda uketi pale. Mpatieni, unasema unaitwa nani? Mpatieni Moses pale kiti. Enda uketi pale usikilize. Wewe mwanafunzi lakini hutaki kuhoji mwanafunzi. Keti tu pale usikilize, usisimame. Watoto, peeni kijana pale mwanafunzi, next year unajua anachukua ID. Ukija na ID hapo umeshika kwa mdomo nitaanza kuuliza swali. Lakini kwa saizi siwezi. Haya. Bwire.
Naam, shehe.
Habari gani?
Salama za kwako?
Ah, mimi niko salama. Samahani kuwapotea hapa ghafla. Ndio tumerudi leo siku ya kwanza, lakini natarajia watu tu watajua, wanajua walikuwa wametusubiri. Kesho tukija, kesho kutwa walioko hapa pelekeni watu habari, mashehe wamerudi. Muhadhara uanze tena vizuri.
Sawa.
Bwire,
Naam.
wewe Mkristo.
Nilikuwa Mkristo.
Aha.
Nimehudhuria mikutano kadhaa hapa, nikapata ukweli ambapo niko tayari kusilimu.
Ndio. Aha. Uko tayari kusilimu?
Naam.
Waislam takbir. Waislam takbir. Bwire amekuja hapa mara kadhaa, si ni kweli? Na katika ajabu anaenda, tunakaa, anarudi tena. Kama leo tumekaa siku 5 tumekuja, bimaana anafanya research. Sasa Bwire ashaona ukweli, na kwa sababu ameona ukweli, sasa ameamua kusilimu. Waislam takbir. Waislam takbir. Sasa Bwire kwa sababu umeamua kusilimu, hiyo ni uamuzi bora. You have made the best choice. You have made the best decision. Hiyo ndio dini ya manabii. Manabii wote walikuwa Waislamu. Hakuna nabii ambaye hakuwa Muislamu hata mmoja. Ushanielewa vizuri?
Umeelewa?
Kwa hivyo you have made the best decision. Sasa maneno haya sijui nimpatie mwalimu wangu Sheikh Abubakar. Wacha nikupatie, msilimishe. Huyu bwana Bwire amekuja mara kadhaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, saumu kwa kali, tufungue au vipi? Sielewi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ndugu zetu ambao kwamba bado hawajabahatika kwa Waislamu kama ndugu yetu, amani ya Mwenyezi Mungu ipate kuwa nao, au amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Mashaallah, Waislamu takbir.
Hii ni neema mojawapo katika neema. Tena katika mwezi wa Ramadhani ndugu yetu amekubali kusilimu, amekubali kuingia katika imani ya la ilaha Muhammad Rasul. Ndugu yangu ulisema unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Franklin Bwire.
Franki Bwire, unatoka sehemu za Western au Nyanza?
Natoka kule Busia, Western.
Busia, Ambola Shina.
Ndimlam.
Asante sana. Nimetembea kwa kidogo sehemu za Busia, Butere, Shimahoho, Mumias. Tumetembea tembea kidogo kwa kina Musa kule Busia tumetembea. Kwa hivyo umeamua uamuzi ulio bora. Kwa maana siku ya leo ni mwezi wa Ramadhani, tukiwa Ramadhani ya 7 ama ya 6 nafikiria. Kwa hivyo kusilimu ni kutaja maneno machache. Haya maneno utataja nyuma yangu na nitafanya wewe kuwa msafi. Sawa sawa ndugu yangu?
Naam.
Kwa maana ushaamua, hakuna haja nikupe aya wala hadithi. Sema bismi,
Utarudia?
rudia nyuma yangu, bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Waislamu kidogo tufanye subira, tumswalie Mtume inshallah. Waislamu takbir. Inasemekana mtu anaposilimu mbingu huwa wazi. Na tena tuko katika mwezi wa Ramadhani. Nyanyua mkono wako ndugu yangu Muislamu, wakati huu tuna mashida mengi, huyu ana matatizo hii, huyu ana tatizo hili. Kwa hivyo jamani, huu ndio muda wa kuinua mkono jamani, kwa ajili ya kutaka nini kwa Allah, chochote ambacho kama unakihitaji. Bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na Yesu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na Yesu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbir! Waislamu jamani, hawa watoto jamani ndio wana sauti, wazee hamna. Waislamu takbir! Mashaallah, mashaallah. Ndugu yangu umeshasilimu tayari, sasa wewe umekuwa kama mtoto mdogo, yaani kama mtu aliyezaliwa siku ya leo. Ukurasa wako unaanza ukurasa mpya, a new page, yaani hauna dhambi yoyote.
Naam.
Ushanifahamu eh?
Naam.
Yaani wewe hauna dhambi yoyote, kwa maana nakusilimisha tu, lakini naomba ndugu Musa akupe jina, alafu ana habari fulani, alafu kisha turudi. Nataka yule ndugu yetu yule aliye kidogo ambaye kwamba alikuwa na mwalimu Abbas. Kwa hivyo Sheikh Musa, karibu mpe jina kabisa, ni mtu wa kwenu kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, raha sio raha. Mimi nitakukaribisha mwalimu wangu, mwalimu wetu kutoka Nakuru, Sheikh Abubakar Koech, njoo zungumza naye bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Bwire, ujambo? Nani ulisema unaitwa nani?
Tony.
Bwana Tony, ujambo?
Salama.
Tony, mimi ni Muislamu kama Yesu, wewe ni Mkristo kama nani?
Kama Yesu.
Kweli?
Kweli.
Asante. Kwa hivyo wewe unataka kuniambia kwamba Yesu alikuwa Mkristo?
Ndio.
Nikisema Tony inaweza kuwa dini?
Hapana.
Haiwezi kuwa dini. Hebu mpatie mwalimu wangu hapo. Mathayo 1:16.
1:16 kitabu ni cha Mathayo, mwalimu wangu.
Inasemaje mwalimu?
1:16 Mathayo, maandiko yanasema kama ifuatavyo.
Ehe. Ndio.
Katika 1:16 kitabu ni cha Mathayo kinasema hivi mwalimu.
Ehe.
Kinasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ndio, inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Mpe.
Anayo.
Ndugu yangu, Mariamu alizaa mtoto, yule mtoto ana jina mbili, ana jina ngapi? Toa sauti kama uliyekula bana.
Mbili. Jina la kwanza, la pili.
Yesu Kristo.
Asante. Kwa hivyo ukisikia Kristo ni nani?
Yesu
Very good. Kwa hivyo Kristo sio nini?
sio dini,
Kumbe wewe hauna nini?
sina dini.
Na mtu ambaye kwamba hana dini siku ya mwisho anakwenda wapi?
Jana
Uko tayari kwenda jehanamu?
hapana.
Kama huko tayari kwenda jehanamu, mpe huyo. 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minashaitani, ni katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani anayo.
Mpe kipaza sauti. Ndugu yangu, kuna sehemu watu wanakusanyika kama tulivyokusanyika sehemu hii, lakini sehemu hiyo wanaokusanyika wapati faida, wanapata nini?
Hasara
Wewe unaweza penda kwenda pale kuna hasara?
siwezi.
Jamani, mpatie maiki hapo. Sehemu ni sehemu gani?
Inasema kwa maana kwanza mkusanyikapo kanisani anayo.
Kwa maana mpe. Kwa maana mnapokusanyika wapi?
Kanisani,
Kumbe hapo kanisani kuna nini?
hasara,
Wewe unataka kwenda kupata hasara ama faida?
faida.
Kumbe faida. Misikiti yote mpe wewe 72:18 Qur'ani.
72:18 kitabu ni cha Qur'ani inasema bila shaka.
Wajua kanisani kuna hasara, unasikia ingia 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 ingia, nyinyi nyote ni makondo me, na kumbe wanakuwa nini? Hasara hiyo. Teremka mwalimu.
Mwalimu 72 72 18
19 18 inasemaje? Ndiyo.
inasema misikiti yote, hakika misikiti yote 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 mwalimu, inasema kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu anayo.
Na kwa hakika misikiti yote ndiyo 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 Teremka, mpe kijana. Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo ukitaka pale watu wanakusanyika wanapata faida ni katika nyumba ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Na hiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu tumepata ni nyumba gani?
Msikiti,
Lakini wewe kwa maana umpendi Mungu hutaki kuingia wapi?
msikiti,
Kwa maana unapenda hasara, unakwenda wapi?
kanisani,
Uko tayari kupata hasara faida?
faida,
Wangapi wanamkaribisha apate faida? Waislamu takbir. Angalia watu wanakupenda hawa. Wewe unataka upate nini?
faida, faida,
Na wewe unataka upate nini? Na faida inapatikana wapi?
msikitini,
Ndio kwa maana Yesu akaingia wapi?
msikitini,
Yesu alisali namna gani? Mpe huyo 26:39 Mathayo.
Haya, kitabu ni cha Mathayo tena na tena na tena.
Inasemaje mwanangu? 39 Mathayo.
26:39 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Kinasema mwalimu tena vizuri sana.
Ndiyo.
Maandiko kama alivyoandikwa na mwandishi anasema, akaendelea mbele kidogo,
Inasemaje baba? Akaenda, and then he went a little further, akaenda mbele kidogo.
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Ndiyo. Akaanguka kifulifuli.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, anasema anayo.
Mpe. Ndugu yangu, Yesu alipokuwa akimwomba Mungu kichwa anaelekeza wapi?
chini,
Ubarikiwe sana. Watu gani wanapomwomba Mungu huwa wanaelekeza kichwa chao chini?
Waislamu,
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu,
Na wewe kama unampenda Yesu utakuwa nani?
Muislamu,
Kwa maana pia Bwire amekuwa nani?
Muislamu, Muislamu.
Na wewe utakuwa nani? Kuanzia lini?
Kesho
Wewe acha msema kesho ni Waislamu takbir. Msema kesho ni unataka sifa hiyo?
hapana.
Wakati wa ukombozi ni saa, na kama sio sasa, kama sio sasa ni sasa. Wangapi wanamkaribisha jamani katika Uislamu? Angalia raha jamani, Waislamu ni ndugu. Tena angalia 48:29 Qur'an nasemaje?
Mwalimu huyo, mwalimu huyo.
Mwanafunzi wa basi huyo.
Sasa mimi hapa napenda hizo gia.
Teremka.
Unakuja na hizo gia na nazipenda sana.
Teremka basi.
Aya 40 na ngapi?
48 nikupa gani washantoa time. Nenda 48:29 Qur'an pia sawa.
Aya, kitabu ni 48:29. Al-Karim.
Ndio, hebu njoo hapa, njoo hapa kidogo nyinyi Waislamu wawili watatu. Ukiitwa na chap chap na wewe sema mama njoo uje. Njoo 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 njoo. Wewe unafanya dawa Sheikh. Unafanya dawa. Songea hapa karibu na mimi. Teremka mwalimu.
Kitabu kinasema 48:29.
Hapo hapo.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwanza kabisa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Teremka.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye mioyo thabiti mbele ya makafiri
Teremka. Yaani Waislamu ni wenye nyoyo thabiti mbele makafiri.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Mpe maiki.
Anayo.
Waislamu wanahurumiana wao kwa wao.
Wow,
Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu pia wewe utafanywaje?
utahurumiwa.
Mpe maiki amalize. Teremka.
Inasema utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Ndio. Pole pole, mwalimu, pole pole bana.
Inasema wakiinama kwa kurukuu
Utaona akifanyaje? Allahu akbar, mnafuata imamu eh? Mnafuata imamu eh? Sami Allahu liman hamida.
na kusujudu
Teremka. Teremka.
na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Ndio. Mpe maiki.
Anayo.
Allahu akbar. Kumbe Waislamu pamoja na Muhammad wanamwabudu Mungu, anaweka kichwa wapi?
Chini,
Na Yesu pia ameweka kichwa wapi?
chini,
Hebu mwangalie Daudi 95:5 Zaburi.
Haya, katika 95:5 kitabu ni cha Zaburi.
Sio kuimba tu, sio kuimba kanisani. E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa. Hapo hakuna hiyo. Hiyo hakuna msikitini. Msikitini kusujudu bwana. Teremka mwalimu.
Haya, kitabu ni 95:5 Zaburi.
5 Zaburi inasemaje?
95:5 Zaburi, mwalimu, kabla sijatoka. Inasema 95:5 Zaburi inasema
Ndiyo. Njooni.
Inasema 95:1 kitabu cha Zaburi.
5 95 5 Zaburi.
95:5 Zaburi.
Nataka 5 mimi eh?
5 jamani. 5 mimi nimekataa.
95:5, 95:5 mpaka 6.
Leo maandiko kidogo mwalimu. Inasema basi 95:6 Zaburi inasema njooni, njooni tuabudu,
Nilikuwa nataka usaidiwe na mwalimu wangu kidogo. Ndiyo. Allahu akbar. Njooni tuabudu.
tuabudu,
Sami Allahu liman hamida. Teremka.
tusujudu.
Ndiyo. Allahu akbar.
Inasema mwalimu, tusujudu, tusujudu.
Tufanye nini? Tufanye, endelea.
Inasema tupige magoti mbele za Bwana.
Allahu akbar. Magoti manake atahiyatu. Kukaa katika atahia.
Ndio hiyo sasa. Ni atahiyatu anayo.
Mpe maiki, anataka maiki. Ndugu yangu, unaona mambo mazuri hayo?
Mazuri,
Yaani ndugu yangu, wewe ukisilimu utakuwa umepata faida mbili. Unaona? Sisi wenyewe tulikuwa Wakristo kanisani. Tulikuwa tunaimba sana kanisani, lakini katika msikiti ni kusoma Qur'ani. Kwa hivyo pia unataka usilimu ndugu yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Uende pengine usiku wa leo Mungu anataka roho yako, ukienda ukiwa kafiri. Sasa nataka usilimu. Kusilimu ni mambo mangapi? Mambo mawili. Kitabu cha Rumi 10 mstari wa 10. Kaeni chini.
Aya, kitabu ni cha Warumi.
10:10 inasemaje?
Aya 10:10 Warumi. Aya 10:10 Warumi, mwalimu wangu.
Inasemaje?
Maandiko yanaenda kama ifuatavyo. Inasema kwa maana
Ndio, teremka.
tuko pamoja? Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Ndio. Mtu mpe kwa moyo mtu uamini akapata nini?
Anayo.
Haki,
Asante sana, mpatie malizi, teremka.
Inasema na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Mpe na kwa kinywa mtu ukiri akapata nini?
wokovu,
Sasa wokovu inapatikana wapi? Qur'ani 2:21. Qur'ani 2:21.
Aya hiyo ni katika Suratul Baqara Al-Karim. Maandiko yanasema kama ifuatavyo.
Inasemaje?
Al-Karim inasema Qur'ani 2:21.
Hebu Waislamu tunyoshe mkono juu. Hebu sijaona Waislamu. Mbona jamani wote unaona kama Waislamu hawapo? Waislamu takbir. Haijafika kanisani kule jamani. Waislamu takbir. Mashaallah, teremka mwanangu.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema enyi watu, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ndio. Ili mpe.
Anayo.
Kumbe Waislamu hapa duniani wanamwabudu Mungu mpaka pumzi yao ya mwisho, ili siku ya mwisho wapate kufanyeje?
kuokoka,
Na wewe pia unatakana umwabudu Mungu ili siku ya mwisho ufanyeje?
kuokoka,
Na tumepata ibada hiyo ambayo kwamba itakupeleka wewe katika wokovu, iko katika nyumba inaitwaje?
msikiti, sio sinagogi, kanisani,
Sio wapi? Sio wapi kule? Sio kanisani. Kwa maana kanisani kuna nini?
hasara, faida,
Na wewe unataka nini? Na kuanzia leo utapata nini?
faida,
Ndio kwa maana Waislamu wanakupenda, wanasema wewe ingia sehemu kuna faida, au unaogopa bibi nyumbani?
siogopi, bismi lahi rahman rahim, ashad ala ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Basi sema bismi lahi rahman rahim ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Waislamu takbir. Jamani Waislamu, hebu kunja ngumi kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Waislamu takbir. Jamani, hii sauti haijanifurahisha. Waislamu takbir. Wangapi wamefurahia ndugu yetu kwa Muislamu jamani? Jamani mimi sioni bana, sioni. Mashaallah, mashaallah.
Ndugu yangu, tayari ushakuwa Muislamu. Hayo maneno isije ukatoka pale nje ukavutwa na mwenzako kukwambia ulikuwa ukitukana na wewe hujui. Sasa hayo maneno utarudia katika lugha ya Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbir! Katika Uislamu kuna majina yenye maana mazuri. Kama mwezi huu tupo unaitwa mwezi wa Ramadhan, na pia tunapatia watu majina kama hayo Ramadhan, Idi ni sikukuu ambayo kwamba itakuja baada ya Ramadhan. Kuna Hussein, kuna Abubakar, kuna Yusuf, kuna Muhammad, kuna Isa. Majina mengine gani tena? Unapenda gani?
Ramadhani.
Ramadhan. Waislamu takbir! Waislamu raha sio raha. Waislamu raha sio raha. Wale waliosikia raha, hebu onyesha mkono Waislamu. Waislamu takbir! Waislamu, kabla sijarudisha kipaza sauti, nataka Waislamu watatu vipi? Ile ngeninga.
Sylvester.
Barakallahu fikum, ndio ongeza 50 hapo. Sylvester Salon.
Ya.
Asante. Haya. Sawa sawa. Sylvester, mimi napenda watu wa Nyanza sana, kwa maana watu wa Nyanza ni watu wanajua Mungu.
Ya. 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 Ndio.
Nimekuwa Kisumu, Kisumu kuna msikiti 20 Kisumu peke yake. Nikaenda Yala, nikaenda Bondo, nikaenda Siaya, nikaenda Homa Bay, nikaenda Ringiti, nikaenda Sori, nikaenda Remba Highland.
Eh. Hey.
Nimekuwa Remba. Unaona bana?
Najua.
Asante sana. Sasa mimi nataka nikusalimie kidogo, nikupe zawadi.
Eh.
Kwa maana palipo na wazee
Eh. Baki jambo.
hapaharibiki jambo, au sio?
Ni kweli.
Asante sana.
Sawa.
Sasa mzee, mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahimu.
Eh.
Je, wewe naye
Eh. Mimi ni Mkristo wa Yesu.
Mkristo wa Yesu?
Yes.
Unaenda kanisa gani?
Naenda ile ya mashahidi.
Jehovah Witness, shahidi wa Yehova.
Yes. Yeah.
Asante sana, ubarikiwe. Kumbe umeokoka.
Najua Mungu.
Umeokoka mwaka gani?
Kitambo.
Oh, hebu niulize Yesu 19:23 Mathayo.
Eh. Eh.
Alafu mwalimu wangu kidogo nataka guseguse, sitoke ja gusagusa maiki kidogo upande wa pili huko.
Afike, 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 afike.
Fika fika haraka haraka.
Anaitwa Anayo.
Anaye?
Anayo.
Haya. Asante.
Wacha inamwachia kabisa.
Alafu uje pande hii kidogo usaidie saidia.
Anayo.
Haya, kitabu ni cha Mathayo.
19:23 hadi 25.
Haya, 19.
Sijakusalimia msomaji wangu, mimi nikusalimia. Wasalamu. Teremka.
19:25.
23.
23 inasema, Yesu akamwambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Kuliko. Ndiyo.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo. Wakisema awezaye mpe.
Anayo.
Mzee wangu, siku moja Yesu ameketi na wanafunzi wake kama hivi tulivyoketi.
Halo. Kweli?
Kisha walipoketi wanafunzi wakawa na maswali ya kumuuliza Yesu, ni nani atakayeingia katika ufalme wa Mungu? Yesu akasema, tajiri itakuwa ni vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu, afadhali ngamia kuingia katika tundu la shindano. Katika maisha yangu nilikuwa sijawahi kuona ngamia. Ngamia mara ya kwanza nimemuona Isiolo. Unaona Tundu yake, nundu yake ile haitoshei kwenye shindano.
Kweli? Kweli.
Lakini Yesu anasema itakuwa rahisi ngamia kupenya katika tundu la nini? La shindano, kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa nini?
Yeah. Ndio.
Wanafunzi waliposikia sana wakashangaa, wakasema ni nani awezaye kufanya nini?
Kuokoka.
Asante. Hebu Yesu alisemaje? Wanangu, teremka.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndiyo. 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 Mpe.
Anayo.
Mzee wangu, kwa wanadamu kuokoka haifanyi nini?
Hello. Sio rahisi.
Na wewe ni nini?
Mimi
Ni binadamu au malaika?
binadamu kuokoka.
Hauwezi kufanya nini? Kumbe hujafanya nini?
Unajua sisi hatusemi tumeokoka.
Oh.
Tunasema tumetambua Mungu.
Na wale wanasema wao ni waokovu, wameokoka.
Wanasema wameokoka, wameokoka nini na bado kifo, bado hakujafika mwisho wa hapana.
Wa dunia. Kumbe wao wanatudanganya.
Kumbe hawasemi ukweli.
Hawasemi ukweli.
Ameokoka namna gani na bado atakufa?
Hebu mpatie huyo Petro wa kwanza 1:5. Wokovu ni wakati gani?
Petro wa kwanza 1:5.
1:5. Ehe, mzee sikia, alafu nimpe zawadi mzee ile nayo. Ehe.
Aende na zawadi.
Ndio.
1:5 inasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ehe. Ndio. Hata ndio. Mpe mzee.
Ana
Kumbe wokovu ni wakati gani?
Siku ile
Ndio watu watafanyaje?
ndio tutaokoka.
Na unaona sasa mzee, wewe umefunga Ramadhani?
Kufunga Ramadhani bado sijafunga.
Kwa nini?
Unajua sijakuwa Muislamu nikajua hata maana ya Ramadhani inafungwa kwa nini sijajua.
Haujajua eh? Hebu mpatie wewe nisikie nimuulize. Unaamini Biblia mzee wangu?
Sana sana ndio tunafuata hii.
Yeremia 31:9 inasemaje? Waislamu wamefunga sasa hivi, teremka.
Yeremia 30 na ngapi mwalimu wangu?
Ehe. 31:9.
31:9.
Ehe.
Haya sadakta, acha nifike hizo nyanja.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Yeremia 31.
Ndio. Musa ameniambia imepatikana ngapi? Waislamu imepatikana shilingi 2500. Tunarudi kwenye tena baadaye, teremka.
Inasema, basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote walikuwa wakienda katika Yerusalemu, na watu wote walikuja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda, wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Tulia, mpe maiki.
Ana
Mzee wangu, kufunga mbele za Bwana ni kujinyenyekeza kwa Mungu, kweli si kweli?
Halo. Ni kweli
Mbona Waislamu wengi wamekuwa wapole sasa hivi, wanajinyenyekeza mbele za nani?
ya Mungu.
Za Mungu. Na maandiko yamesema kumbe huo mwezi ambao kwamba Waislamu wanafunga ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kirumi, katika Biblia, kweli si kweli?
Ya. Ni kweli kabisa.
Sasa hiyo ni mwezi wa 9, inaitwa Ramadhani katika kalenda
Islamu.
ya Hijiria inaitwa Ramadhani.
Okay. Okay.
Unaona eh?
Sawa.
Mbili, Qur'ani 285.
285 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Teremka.
Inasema mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani.
Ndiyo. Mpe mzee wangu,
Anaye.
Halo.
mwezi huo ambao kwamba mliambiwa mfunge ni mwezi wa nini?
Mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani.
Ehe.
Sasa Yesu anakuambia pia wewe ufunge.
Okay.
6:16 Mathayo, kama sijakosea. Yesu anataka nao ufunge.
Haya 6.
Mimi naitwa Abubakar, hebu mpatie mic, anauliza mimi ni nani?
Anauliza wewe ni nani?
Nashangaa vile unajua Biblia bwana, na wewe ni hii ndio maneno ya ukweli hapa.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Toma baba.
Nami nasema tena, mfungapo
Ndiyo. Yesu anasema tena mnapofunga msiwe kama wanafiki.
msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumba nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Ndiyo. Maana hujiumbua nyuso zao. Maliza.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Ndiyo. Ehe.
Inaendelea kusema, bali wewe ufungapo
Ndiyo. Bali wewe ufumbapo mzee wangu, kama nilivyojipaka mafuta na menawa uso vizuri.
jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga.
Mpe.
Anayo
Unaona mzee, si kwamba ukifunga umekasirika tu umekunja uso.
Ndio.
Unaona eh? Kama wewe ni mwana mazoezi unaenda mazoezi.
Mazoezi.
Kama wewe unacheza boli unacheza mpira.
Ni kweli.
Kama unacheza ngumi unaenda.
Ile boxing.
Si kwamba unakaa tu unalegea.
Hata
Ukiangusha ukisukuma unaanguka, hapana.
sisi tunaambiwa kifungo usionyeshe ati una shida. Mpaka wafuta, kaa tu kama uko kawaida. Hata kama uko na njaa, kaa tu kama huna njaa.
Kumbe pia unatakana ufanye nini?
Ufunge.
Na hiyo kufunga ni mwezi gani?
Ndio mwezi huu, sio wa 9.
Ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu.
Okay.
Katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
Nime understand hapo.
Sasa unafunga, si unafunga siku 40, siku 40 mfululizo. Unafunga hivi, Waamuzi 20 26. Na sisi tunafunga kula maharagwe, unakula nyama. Unajua kuna watu wengine Shakahola wanafunga wamuone Yesu, walibaki mifupa. Teremka baba.
hatari sana.
Hatari baba.
Haya, Waamuzi.
Mimi nataka mzee asilimu, tunafanana sana na mzee. Asilimu, mzee ukisilimu unaitwa Ibrahimu. Teremka baba.
Waamuzi 20:26 inasema, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia wakati Hapo mbele za Bwana,
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Na kulia na kutii mbele za Bwana.
wakafunga siku hiyo hata jioni.
Wakafunga siku hiyo, mpe.
Anaye
Wakafunga siku hiyo hata nini?
Mpaka jioni.
Na sisi Waislamu tunafunga tangu alfajiri ya Mungu mpaka saa ngapi?
Mpaka jioni.
Unaona eh? Pia wewe unataka ufunge kuanzia asubuhi mpaka siku gani utaanza kufunga?
Okay. Mpaka jioni. Mpaka nijipange bwana. Unajua kufunga mpaka ujue namna gani.
Waislamu takbir. Mpaka ujipange mzee wangu.
Ujue utakula nini jioni.
Wewe usijali.
Kama hakuna.
Hapa msikitini hapa tunapika futari. Hao Waislamu hakuna futari msikitini jamani.
Oh. Sasa sitakula.
Iko? Iko futari? Sasa mzee wewe usijali. Futari hapa msikitini tunapika. Unaona eh?
Bure. Unapewa bure?
Si ni bure.
Sijaona bwana.
Sasa si usilimu utaona.
Yuko wapi?
Sasa wewe ukiwa Muislamu, mimi angalia ile daku ya leo ya usiku, mimi nasimamia futari msikitini hapo unapata.
Haya.
Waislamu ngapi wanamkaribisha bana? Waislamu takbir. Wangapi wanapenda mzee asilimu awe Muislamu?
Ai.
Baba, hebu mpe maiki. Baba, hebu tuulize Yesu, Yesu jamani, wewe Yesu unasemaje?
nipo.
Japokuwa yangu sijabeba, au sio?
Hey.
3:11 Luka.
3:11.
Leo yangu sijavaa. Teremka.
Kitabu ni cha Luka.
Sasa hebu simama hapo, njoo hapa. Teremka mwanangu.
Inasema akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Ndio. Mpe mzee.
Anaye.
Mzee wangu.
Halo, unakusikia?
Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Hana kanzu nyingine.
Na wewe hauna nini?
Mimi sina kanzu.
Kwa hivyo unafaa upewe nini?
Lakini sisi hatuvai, sisi tunavaa suti bwana.
Sasa utakuwa Muislamu unavaa nini?
Tunapiga suti bwana, kitu.
Sefania 2:9 kama sijakosea.
Oh.
Watu walikuwa mavazi ya kigeni. Sefania 3, hata naye atampatia mzee wangu.
Halo.
Sasa wewe ukitaka kujiokoa nafsi yako ni umpende Yesu. Unampenda Yesu?
Nampenda Yesu sana.
Hebu sikia Yesu anasemaje?
Yesu.
7:24 Mathayo. 7:24 Mathayo.
Mathayo 7:24.
Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Barakallahu fikum. Waislamu, kabla sijarudi kwa mzee, gharama tuliyopata sasa hivi shilingi 2500. Nahitaji 500 peke yake kwanza, ijae shilingi 3000 hapa. Nataka Waislamu tano tu wanipatie shilingi 100 100 100, je, shilingi 3000 hapa isaidie walimu katika safari zao inshallah. Katika hao Waislamu watano tuwafanyie dua inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, alafu niregeshe kipaza sauti kwa walimu. Hebu Waislamu watano inshallah, ni wa kwanza inshallah. Shilingi 100 tu. Waislamu ipo? Waislamu watano shilingi 100 tu, 100 100 100. Waislamu tano tujaze hapa inshallah. Hiyo shilingi ngapi? Hiyo barakallahu fiki jana. Allah barik, Mungu akuzidishie kheri. Mungu akufanyie pesa katika riziki zao.
Amen.
Umepata wa pili inshallah. Mungu amjalie janna. Nani amekutuma?
Amen.
Mungu akujalie janna. Mungu akuongoze.
Amen.
Patana namba hapo basi. Bado shilingi 100 ngapi? 300, bado 300. Waislamu bado 300 inshallah. Bado 300 bakisha. Barakallahu fikum. Kijana anaona hapa 50 zimekuja inshallah. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Hapa bado shilingi 100 ngapi? Hapa na 250, bado 250. Waislamu hata konton leta hata 50. Amekuwekea 100 na hii 200, iko na 150 kwa mkono. Bado 100, barakallahu fikum. Na 300 bado 200. Na 300 bado 200 inshallah. Jazakallahu khair. Bado 200 pekee yake. Nipate Waislamu wanne 50 50. Waislamu wanne 50 50 inshallah. Barakallahu fikum. Jazakallahu khair. Nani mwingine inshallah? Kabla mzee sijampa dini. Waislamu wanne inshallah. Gani?
Mpumbavu.
Na wewe ni mtu mpumbavu, mtu mwenye akili.
Mimi niko na akili timamu.
Uko na akili timamu.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu akikwambia twende unafaa kufanya nini?
Tunaenda.
Mpe huyo.
Yeah.
4:16 Luka.
4:16 kitabu cha Luka inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Ndiyo. Kama hebu mpe mzee wangu.
Anaye.
Mzee wangu, Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Halo. Hekalu.
Airudia hapo asikie.
Hajasikia.
Inasema 4:16 akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Ndio. Ndio. Mpe.
Ana
Kumbe Yesu aliingia wapi?
Sinagogi.
Na sinagogi ni nini?
Sinagogi ni kama hekalu, ni kama msikiti.
Ni kama kikano, ni kama msikiti.
Yeah.
Wale walioandika Biblia waliongozwa na roho wa nani?
Yeah. Roho wa Mungu.
Wanaweza kudanganya ama wanasema kweli?
Wanasema ukweli.
Hebu angalia walisemaje nini maana muoneshe mzee. Hakuna mjaluo si msomi.
Inasema sinagogi, sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Maliza. Ndio. Mpe mzee wangu.
Ana
Mzee wangu, sinagogi ni nini?
Ilikuwa msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Wayahudi wakiingia kanisani wanakuwa dini gani? Wayahudi wanaokwenda kanisani ni Wakristo ama ni Waislamu? Kanisani, church.
Lakini Uislamu imeanza lini bwana?
Angoja kidogo.
Sinagogi.
Wanaokwenda kanisani Wakristo, kweli si kweli?
Wakristo
Wanaokwenda msikitini
ni Waislamu.
Na sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Na Yesu aliingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Kumbe wanaingia msikiti ni watu gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa
Kumbe hata Yesu alikuwa Muislamu.
Na wewe unampenda Yesu mzee?
Yesu napenda sana.
Unampenda?
Anafundisha ukweli.
Kama unampenda Yesu itabidi umfuate Yesu na wewe uingie wapi?
Msikiti.
Ukiingia msikiti utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Anataka ai, hapo sijasikia hapo.
Hajasikia mpe huyo? Hajasikia hapo baba. Hajasikia 12:25 Yohana.
Haya. Kitabu ni cha Yohana 12:25.
12:25.
Namu inasema hivi.
Ndio.
Inasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
Ndio. Mpatie.
Ana.
Yeye aipendaye nafsi yake atafanya nini?
Ataiangamiza.
Mtu nafsi yako inakwambia nenda kwa pombe, nenda kwa machafu, unakwenda utaiangamiza.
Oh, yeah.
Utaiangamiza kweli si kweli?
Utaangamiza maisha yako ya.
Mpatie malize.
Inasema naye aichukie nafsi yake katika ulimwengu huu.
Yaani wewe unasikia nafsi yako ikikwambia uende pale pabaya unakataa, teremka.
Ataisalimisha uzima wa milele.
hata Mpe.
Ana.
Kumbe ukitaka kuingia katika uzima wa milele, nafsi yako ufanye nini?
Usalimishe.
Ukisilimu utakuwa dini gani?
Utakuwa Muislamu.
Kumbe Yesu anasema wewe ufanye nini?
Ukuwe Muislamu.
Ufanye nini?
Usilimike.
Ni kuanzia lini?
Hapana saa hii. Ngoja mpaka nifikirie.
Akina mama wanakaribisha kwa nyuma.
Hiyo mpaka nifikirie sana.
Mpaka
Muhammad.
Mzee
Nipe ruhusa niende bwana, chelewa sana bwana. Ushasikia?
17:3, 17:3 Mwanzo. 17:3 Mwanzo, alafu niulize kwa sauti.
17 3.
3 Mwanzo.
Kitabu ni cha Mwanzo.
Inasemaje?
Inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Inasemaje baba? Ndio. Maliza.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Nawe Hebu mpe mic kwanza. Mzee wangu, kuna jina mbili, kuna jina moja hutumika na watu, hutumika sehemu mbili.
Yeah. Yeah.
Ukisikia Abraham, Abrahamu mchinje mwanao. Hao ni watu wa dini gani?
Ndio. Hawa ni Wakristo.
Very good. Ukisikia Ibrahimu ni watu wa dini gani?
Yeah. Waislamu.
Ubarikiwe. Hebu mpatie malize maandiko hapo. Teremka.
Inasema wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Bali ndio mpe.
Anayo
Mungu anakataa jina gani?
Abrahamu, Ibrahimu.
Anataka jina gani? Umeniambia Abrahamu ni jina watu gani?
Okay.
Kumbe Mungu hataki jina ya kina nani?
Acha bwana.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hebu Waislamu raha sio raha. Waislamu wangapi wamefurahia muhadhara inshallah? Waislamu takbir. Waislamu, mimi naomba shilingi 250 kwenu, shilingi 250 kwa Waislamu tano tu wanipatie 50 50 50 inshallah. Waislamu tano, nani wa kwanza inshallah? Nani wa kwanza? Waislamu tano 50 50, tupate ijae shilingi 3,000 hapo.
Atakuwa Muislamu eh?
Hata ni Muislamu. Mzee.
Halo.
Mzee, sasa unajua ukishasilimu wewe nitakupatia jina nzuri sana. Unaona? Sasa utakuwa uvaa hiyo kofia, utakuwa unavaa kofia kama hii. Unaona mzee kofia vile maridadi. Unaona? Unaona vile mpendeza unaona?
Kadogo
Nakupatia kubwa.
kubwa.
Mzee, si unaona unapendeza? Unaona? Sasa mimi nakupatia kubwa iko kwa gari hapa, usijali. Unasikia mzee?
Nakusikia.
Sasa sema bismi
Lakini mpaka nijipange kwanza.
Ujipange, ukage mama watoto, si ndio?
Unajua mambo ya maisha mpaka mtu.
Asante, haya, karibu sana.
Asante.
Haya, hao Waislamu tano inshallah nimeomba shilingi 50 50. Sio kawa wapo.
Naomba ruhusa.
Karibu. Ni karibu sana mzee. Idhi maber. Erokamano. Usalimie watoto nyumbani. Kwa hiyo Muislamu inshallah tunaomba tafadhalini Waislamu. Mzee anasemaje hapo, mpe mic.
Nafurahi sana nimekaribishwa hapa na mimi nimeona.
Ndio.
Kitu nafurahi nayo sana ni kwamba nyinyi ni wanafunzi wa Biblia.
Wanafunzi wa Yesu.
Wa Yesu, mnasoma Biblia, kitabu takatifu. Endeleeni hivyo mpaka mtakuja kupata kweli.
inshallah Sasa ni wewe ndio hujapata kweli. Wewe ndio unafaa upate nini? Kweli. Kweli. Unaona hao wawili wamesilimu hao ndugu zetu hao. Wamesilimu, unaona hao? Wamesilimu leo hao ni Saizi.
leo leo. Leo leo.
Na mimi nimekama nimekuona Nakuru ama ni wapi mzee? Ulikuwa Nakuru zamani? Wapi Nakuru pande gani?
Upande wa Makongeni.
Oh, Makongeni. Asante sana, karibu sana mzee. Sasa wewe ndio usilimu bwana mzee.
Kwanza nifikirie hiyo jambo ni mzito.
Inshallah karibu. Kwa hiyo alhamdulillah, nafikiri muda wa swala karibu na muda umekwisha, lakini bado tuna kilio kwenu Waislamu ya shilingi 250 peke yake. Tukifunga funga vifaa inshallah, tunaomba kila Muislamu wewe leta 20, 10, leta 50, leta tujaze hiyo 250 iliyobakia. Kwa hivyo nampatia amiri wa kundi hili Sheikh Abbas.
Shukran. Huyu ni Sheikh Abubakar Koech, mashaallah. Tunatoka naye Nakuru Rift Valley.